Ilikuwa miezi, siku, sasa masaa yamebaki kwenye kalai la Mkapa, hali itakuwaje hapo?
Mimi naona kwetu sisi tunakuja kwa kujiamini, tunasema tunakwenda kutonesha kwenye mshono. Kama mtu alikuwa mwenyeji, mimi nilikuwa bila dereva na bado nikampeleka mabondeni. Sasa nakwenda kukutana mimi nikiwa mwenyeji, yeye mgeni, kaa nyuma huko, naenda kumtupa kwenye takataka. Mpaka sasa hivi mechi imeisha, na ndio maana tumekuja kwa kujiamini, na ndio maana hata ukiangalia njano na kijani ndio rosheni, na ndio maana mpaka sasa hivi watoto wa Mudi wamekuja kama watoto wale wa kufikia wale. Ni jinsi gani kwamba wananchi tunavyojiamini. Mwenye kikosi bora ametulia sehemu moja tu, wanarukaruka kama ndege, mara huku mara huku. Juzi jana tumeona majuzi kati wamechafua bahari, wameenda Zanzibar wale. Ni jinsi gani kwamba wajiamini. Sasa kwa unajua alienda kumchinja ngamia kupunguza idadi ya magoli. Sasa sisi tunaojiamini tupo F Town, tunaambia karibuni Kiumeni. Wameshazurura sana. Sasa karibu Kiumeni. Na mtu akizurura sana, hilo danga hilo, angalia anapozurura anachafua bahari, anasumbua bure jamani. Tunaona mara kibao anaenda Zanzibar. Jamani pira anakuja kupiga, unaona pira la Vingunguti, lakini ile weka kambi Kigamboni F Town kule. Pira anaopiga kama nimeweka kambi Old Trafford kule. Na ndio maana mpaka sasa hivi tunajiamini kweli kweli. Hata msemaji wao juzi ametoka kuambia wenye roho ngumu kutana Benjamin Mkapa, ila wenye roho nyepesi kama Mapupu na Bandama kaeni nyumbani kwenu. Na ndio maana sasa kisikiliza ile kauli, na unaona hata hapo kihesabu unaona wanakuja kama punda alotoka kujeruhiwa. Baba anakwenda tunapiga pale pale kwenye mshono. Na washauri kitu kimoja, maana nimeota jana nikiwa kama rais wa Wahehe wote Tanzania, nimemwona kafa goli 7. Yaani kwenye 5 pale mnamo tarehe 5 naongezea 2 zingine 7. Ila sasa wakitaka zifikie zile 5 waweke magolikipa watatu kwa mkupuo pale golini, yani Manula akae, sijui yule Muhindi yule naye akae, na yule shati ile nalo likae. Kwa hiyo wakiweka golikipa mmoja mmoja 10. Nimekwambia timu ile ni mbovu kaka. Yaani leo kwa sababu unaona wageni wamekuja, ile pombe anajichotea tu. Yaani ile timu imekuwa kama pombe ya ngomani. Kwanza laana waliokuwa nayo ya kukaa Sheikh Mkemba bila kumuita hivi rais wa klabu, mnakwenda kukaa kwenye uchochoro bila rais wa klabu wa heshima jamani. Watu hapa watagewa laana kabisa hawa. Sasa Mangungu amesikitika kwa kikao kilichokaa juzi kwenye uchochoro, anasema yeye Mungu mimi atanilipia. Mimi ndio mwenyekiti lakini unanitenga. Eh bana, leo 7. Ila kupunguza hizo piga 5 wote magoli pia. Ile timu mbovu kaka. Eh bana, mimi tunaona hivyo, unaona mimi naenda kokota mimi. Mimi unaona na eh bana, umeshuhudia ile mechi tuliocheza Mwanza? Eh bana, fulu tope. Mzizi una maji alikuwa mpaka kwenye kiuno. Mzizi alikuwa maji akija kuibuka hivi, anaibuka kama kiambale tu. Akija kuangalia hivi, kashamning'iniza mtu kule. Sasa kama nimecheza kwenye Yanga inacheza mpaka kwenye moto kaka. Tena inacheza mpaka kwenye bahari ya Nungwe. Sasa ukitaka uamini subiri dakika 90 uone nitakapomnyuka. Nitamga. Tumekuja kusambaratisha uongozi mzima watoto wa Mudi. Juzi juzi wenyewe mashahidi. Baada ya dakika 90 sare sare pia kule nani Singida kule ZDF wamemsahau nani? Wamemsahau kocha. Sasa kama mmemsahau kocha sare tu, sasa nikimpiga 7, hebu piga mahesabu mwenyewe ndani ya ile nyumba kutakuwaje? Nimekuja kumpelekea pira Winome, pira kiangazi leo. Eh bwana, wananchi hatuna mbambamba kaka. Sisi ndo wakali wa hizi kazi shehe. Acha tukamkunyuge.